Mheshimiwa Peter Lijualikali, dakika 10.
Shukuru mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa leo ni mara ya kwanza nasimama ndani ya bunge lako kuzungumza tangu nimetoka gereza la Ukonga ambako nilikuwa natumikia kifungo batili cha miezi 6. Ninashukuru wananchi wangu wa jimbo la Kilombero kwa namna ambavyo wananipenda, wananiheshimu na wanajua mchango wangu kwao, kiasi ambacho nilipokuwa nimefungwa wakata tamaa, walikuwa wanakuja kuniona, walikuja kwa wingi Idete mpaka ikaonekana wanaweza wakavunja gereza, maana walikuwa wengi sana, ikabidi nihamishwe. Nawashukuru sana. Lakini pia nitoe shukrani za pekee kwa chama changu, mwenyekiti wangu wa chama taifa Mheshimiwa Mbowe, wakili wangu msomi Tundu Lissu. Lakini pia niseme ninashukuru kwa watu wote waliokula njama, walionifanyia fitina na uhuni ili nifungwe. Mungu awabariki sana. Lakini pia niseme niwashukuru wabunge wa CCM, wakati KUB Mheshimiwa Mbowe anazungumza yanayonisibu gerezani na kutaka bunge lichukue attention, nawashukuru kwa kumzomea, ila mjue mlikuwa mumzomei mwenyekiti, amkuwa mnamzomea Mbowe, ila mlinizomea mimi. Mungu awabariki sana. Lakini kwa heshima kabisa niwashukuru wafungwa wa gereza la Ukonga na wale wa Idete, maana naamini maisha yangu yalikuwa mikononi mwao. Wangeweza kufanya ubaya lolote, lakini waliniheshimu wakanitunza, na niseme Mungu awabariki sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kuna program ya parole ambayo ni misamaha kwa wafungwa. Misamaha hii inatumika vibaya na vizuri. Gerezani nimekuta kuna wafungwa wazee ambao wamefungwa miaka ya 70 mpaka leo bado wapo gerezani. Lakini serikali imekuwa mkitoa msamaha kwa wafungwa wanaofungwa miezi 6, vifungo vidogo. Nataka nimwambie waziri, waziri nimwambia tukiwa wawili na leo nasema mbele ya bunge, vifungo hivi vya miezi 6, wahalifu wakubwa wa taifa hili wanatumia vifungo vidogo kufanya uhalifu, wanakuja gerezani, wanakaa kwa muda mchache, alafu wanatoka. Yaani kwa mfano mtu anajipa kesi ndogo ambayo anajua atafungwa miezi 6, anajua atakaa miezi 3, atapata msamaha. Anakuwa na kesi hiyo mahakamani, anakwenda anafanya tukio kubwa, aidha la mauaji au ujambazi. Ile kesi ndogo inamfunga, anakuwa amejikinga na ile tukio kubwa ambalo amelifanya mtaani. Waziri na wewe waziri wa mambo ya ndani unatoa msamaha kwa huyu mfungwa pasipo kujua umemsaidia kuficha kesi kubwa ambayo alikuwa nayo mtaani. Kwa hiyo mnawafunga watu kwa miezi michache, mnawatoa baada ya muda mchache, lakini kumbe wale watu takiwa wangekaa, takiwa wangepata msamaha watu ambao wenye vifungo vikubwa. Hii ingesaidia kuwafanya watu wenye vifungo vichache peke yao waone kwamba hii sio kinga. Lakini waziri hili nilikwambia na leo nasisitiza, parole, muwe mnaangalia vifungo, msijali kwamba hiki ni kikubwa mkaona hawa hawafai, hawa wenye vidogo basi ndio tuwatoe. Vidogo vinatumika kuficha maovu makubwa. Kwa hiyo naomba hili muangalie. Lakini niseme Mheshimiwa Waziri, ukiwa Ukonga na magereza mengine, nimeshuhudia maaskari wakifanya njama pamoja na maafisa wa mahakama, wale admission officers. Wafungwa wanakosa kupata haki zao za kupata hati za hukumu pamoja na mwendo wa mashtaka. Kunakuwa na uhusiano mzuri kati ya mahakama pamoja na askari wa admission.
Mfungwa akiomba apate nakala ya hukumu, akienda kule mahakamani anaambiwa muone askari fulani. Yule askari fulani anaambia mfungwa lazima utoe hela ndio upate hata mashtaka na mwendo mashtaka. Sasa hii maana yake ni kwamba askari wako lazima uangalie. Vitengo vya admission vinatenda rushwa, vinazuia wafungwa kupata haki yao. Naomba ili Mheshimiwa Waziri uangalie. Lakini niseme jambo lingine. Hii program mnasema program ya urekebishaji. Mimi nilivyokuwa gerezani nilitegemea ningeona huo urekebishaji mnaosema kwamba wafungwa mnawarekebisha kwa program ambayo ni tangible. Yaani nione kuna program ya urekebishaji ambacho nimekiona. Sasa sijui kama huo ndio wenyewe. Nimeona marungu, mfungwa anapigwa marungu mpaka mguu unageuka. Yaani unapigwa rungu mpaka mguu unageuka kutoka. Nimeona wafungwa wanafanyishwa, labda niseme mimi nilipoingia mara kwanza gerezani, askari wako walinipiga mitama. Walinikamata wakanipiga mitama. Sijafanya chochote, nimeingia tu. Sasa sidhani kama mbunge naweza nikafanywa hivyo. Wafungwa wa kawaida sio wanafanywaje. Na siamini kama huu ndio urekebishaji. Au nilifanya hivyo kwa sababu mimi hapa ni mbunge ambaye ni wa upinzani. Labda. Lakini kama hizo ndio program za urekebishaji, vile ambavyo wafungwa wanafanyiwa mle ndani, wafungwa wanauawa, wanapigwa risasi. Mimi nimefanyiwa mambo ya ajabu kama hayo Idete, askari ananiambia nitakuua. Sasa naomba Mheshimiwa Waziri uiangalie. Lakini pia waziri, nikwambie, wewe ni waziri mpaka wafungwa. Usifikiri kwamba wewe ni waziri tu ambao uko mtaani. Nenda gerezani kasikilize vilio vya wafungwa. Wafungwa wana matatizo makubwa sana, nenda kawasikilize wanaofanyia mambo ya ajabu mle ndani. Nilikwambia tukiwa wawili na leo nakwambia nenda kasikilize. Mimi ninachoamini kabisa, mtu yote wa Mungu anajua kabisa vitabu vimesema waonee huruma wafungwa, wagonjwa, walemavu na wajane. Hizi kauli za wamenyeke tu, wamenyeke. Mheshimiwa Rais anasema hawa wafungwa wamenyeke, wafai, ni wafanye kazi mpaka wachubuke. Mimi nilifungwa kihuni, nimeonewa, sina kosa, lakini rais alisema kwamba nimenyeke. Ningekuwa sina wakili msomi kama Lissu, manake mimi ningebaki kule, manake na mimi ningemenyeka. Sasa kuna watu wangapi ambao nchi wanamenyeka kwa uhuni tu ambao wamefanyiwa? Nikuombe Mheshimiwa Rais, nikuombe na Mheshimiwa Waziri, wale wafungwa ni binadamu, wafungwa ni watu. Yeyote aliyepo hapa, ipo siku chochote kinaweza kikatokea. Sheria mnazotunga hapa, sheria ambazo mnafanya hapa, wakati mimi nasema haya, wewe umevaa crown huko juu, unafikiri uko sahihi, ipo siku na wewe. Niseme tena, maisha ya askari. Mheshimiwa Waziri, nikuulize, hivi leo ukiambiwa uchague ukae kwenye choo chako au ukae kwenye nyumba ya askari wa magereza wa Idete, wewe utachagua ukae wapi? Kati ya choo chako wewe waziri, choo chako wewe mbunge na chumba cha askari wa magereza, uambiwe ukae kwa siku moja, utakaa wapi? Utakaa chooni kwako. Nyumba ya askari wa nchi wa magereza ni as bad. Choo chako ni kizuri, wabunge vyoo vyenu ni vizuri, vyoo vya askari wenu na askari. Pamoja na yote haya mnayofanyiwa, bado sisi ambao tunaongea maneno mnatupiga virungu. Mungu anawaona ninyi. Jeshi la magereza tangu 2012 mpaka leo uniform hawajapewa. Nimekuta askari wanajinunua wenyewe uniform, wanaambia mbunge, hii uniform nimeinunua mimi mwenyewe kwa fedha zangu, na hivi ninavyoona hivi haifanani na nguo za askari wengine.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa, hii software package allowance mnawapa askari wengine, polisi, wanajeshi wengine mwapa package allowance.
Asante Mheshimiwa Lijualikali.
Leo magereza wale mpaka leo mjawapa.
Asante mheshimiwa, muda wako umemalizika.
Kwa nini? Kwa hiyo niseme
Asante sana.